Jana Faridi.
Ah, vipi brother?
Karibu sana bwana.
Da, poa poa. Kutoka mbali kweli yani da.
Karibu sana. Karibu kwetu.
Da, vipi lakini?
Safi kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Da.
Jana nimekuita hapa kuhusu ile kazi niliyokupa. Naona muda mrefu sana umeenda. Umeishia wapi kuhusu ile kazi?
Sasa bosi, kwanza niseme alhamdulillah, maana ilikuwa na changamoto yani kutafuta vijana hivi na hivi, lakini nimefanikiwa. Kwa hiyo hata leo nimekuja hapa na vizuri umeniita. Umeona? Mimi nikwambie tu kwamba vijana nishawapata tayari. Na nilikuja kuongea naye leo, yani nijue mwafaka wako au wewe umejipangaje, maana mimi hapa vijana nishawapata na kitu cha kwenda kuambia bwana, kazi tayari ishapatikana hivi na hivi, kama inawezekano kesho kesho kutwa twende hiyo sehemu tukachukue mali turudi. Bosi.
Kuhusu swala la mzigo wa pesa uko sawa. Mimi na imani niletee vijana wakabidhi kazi, tukaifanye kazi.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Na hivyo mguu huu ukitoka hapa taenda kwa vijana, ni marafiki zangu, yani tunaelewana, na kuhusu yani kuondoa shaka bosi kabisa, yani hivyo vitu tutaenda na kazi tutafanya fresh kabisa. Yani kuondoa tu hofu, yani usiwe na hofu bosi wangu, maana tumefanya kazi nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo, kama mzigo wa pesa uko safi, mimi nitaenda maskani nitaambia. Yani kiufupi bosi, hiyo ni kuondoa shaka limeisha kabisa.
Basi jana, asante sana bwana. Nakuamini sana kijana. Sawa.
Poa poa bosi, basi mimi naenda hapo. Na hayo wale, maana nisije nikawakosa bale.
Asante sana.
Basi poa. Vipi wanangu? Sasa hapa kila kitu kishanyoka wanangu, kwa hiyo tukutane maskani hapo chap kwa yani. Msije mkalemba, ni kila kitu fresh. Basi poa poa. Chap natokea hapo. Poa poa.
Ndugu janja vipi anapiga simu mpaka mida hii kutokea na mwa.
Dogo
Halo? Dogo sema anakuja hapo.
Oa, vipi wanangu?
Ah, baba vipi hapo eh?
Kama kawaida.
Mwanetu umeingia?
Oh, afidi.
Naona sana au sio?
Ai.
Kwa ndio hivyo wanangu, hapo kila kitu fresh.
Ah.
Ah.
Nasema wewe naye jao huyu mwanangu, mimi nakwambia. Kwa hiyo unajua kazi ya ngapi anakuja hapa kijiweni hapa anatupanga kama hivyo, afu tukaenda ndombolo jao.
Kazi zote zinakuwa zinafeli ila hii nahisi itakuwa uhakika. Kwa hiyo mwanangu bosi umeongea naye fresh.
Mimi nishaongea naye, nashangaa huyu anaongea maneno sio tena.
Mimi nawaambia.
Mizigo.
Umeona, mimi sio kama napinga yani.
Kile yani umesikia bro? Yani kila kitu fresh. Ila usi unamjua mambo yake na yeye muda mwingine jao.
Sio mambo yangu mwanangu. Mimi sio kama nakupinga. Umeona? Sisi tunaenda, lakini mimi utakuja kunikumbuka nachoambia.
Okay, sawa. Haina tatizo. Kwa hiyo sasa bosi yuko wapi?
Bosi yupo kule mjengoni kule.
Ah, sio mwisho wa siku tunavyo kazi, mwisho wa
Mwanangu
Na wewe
mapepe mwanangu.
mimi nakwambia.
mibange tu bwana huyu, na wewe mibange kazidi bwana.
Mwanangu mimi nakwambia.
Umesikia?
Eh.
Kila kitu kipo fresh, nisikize mimi. Mimi najua.
Sio tujue kufera siku moja kwenye kazi zetu.
Ah. Kwa hiyo sasa
Oa.
Wewe vipi wewe?
tupe mlolongo na ratiba kwanza. Kwa hiyo tunakutana wapi? Tunafanyaje? Tunafanyaje? Unajua njaa kali mwanangu sasa hivi. Unajua hali ngumu mwanangu.
Yaani umesikia brother? Yaani ukisikia masuala ya hela, basi ni hela, hamna kitu cha kufanya. Yaani kila kitu kishakuwa fresh, mazingira ya hela. Na kazi mimi nilishawapanga kitambo. Yaani hizi mbolojo mbolojo mnazoleta hapa hazina maana yoyote yani. Kwa sababu mimi kazi nishawaambia tayari. Kama hivyo wanangu nilivyowapanga, haina haja tena ya kuzungumza mambo mengi wakati vitu tushaongea tayari. Kwa hiyo mimi kilichobaki hapa naona nikaongee na bosi kule, tukamchukue kama vipi, tukutane maskani pale mjengoni, mazingira yaende fresh, kazi ianze.
Oh, wewe mwanangu fresh wewe mwanangu. Wewe kaongea na huyo bosi wako, sisi tunakutana hapo mjengoni. Au mnasemaje wanangu?
Baridi mwanangu.
Ah, fresh. Sasa hata mapepe natuweka tena mwanangu, sisi tunakaa pale mjengoni wewe, mwisho wa siku sisi tunakaa, mwisho wa siku wewe utokei.
Eh.
Hiyo ndio maana tutazinguana.
Poa.
Chapu tena mwanangu.
Eh, wewe chapo mwanangu. Sisi tunaenda zetu hapo.
Nauweka sana.
Maeneo nanili hapo mjengoni kama kawaida. Au unasemaje?
Fanya kweli mwanangu.
Oh, afanya hivyo tena. Poa, tuzetu.
Baridi wanangu sio.
Baridi.
Poa, tuna sisi mapepe tena mwanangu baridi.
Tumbishe wale tu.
Oh.
Usitumbishe.
Kijana, mbona sehemu hii inatisha sana vipi?
Unajua tena wazee wa matukio mengi, kwa hiyo tukikaa uswahilini huko jao. Kwa hiyo ndo pande zetu hizi hapa.
Sasa nilijua labda utakutana sehemu nzuri ukalabata sehemu kama kule kwa Nasani unakuta sehemu mbaya sana kama hivi vipi?
Huko nyungu wengi.
Mbona tisha sana?
Kwa hiyo ndo maana mazingira kama humu nini fresh. Kwa hiyo usiwaze bosi, kwa hiyo tunaenda kukutana nao hapo fresh, kila kitu fresh. Yaani usiwaze kuhusu hilo, sijui mijengo, sijui nini, vitu vya kawaida tu hivyo bosi.
Okay, sawa, kwa vile mimi nakuamini kijana. Haina shida.
Basi sawa bosi.
Oa.
Vipi hapo?
Oa, fresh.
Umbu mzee.
Boss, karibu chini.
Karibu karibu.
Hiyo bwana kwanza.
Asanteni sana.
Fresh.
Asanteni sana.
Sasa wanangu, tajiri ndo hapo.
Eh.
Hao ndo nini kuzungumza naye fresh, kila kitu fresh kabisa.
Au sio?
Nashukuru sana vijana.
Mm.
Kuna kutanisha na vijana wa kazi. Mimi naamini leo kukosea katika kazi zako, si ndio?
Sahihi sahihi bosi kabisa. Wenyewe wananijua.
Kujua sio? Nipenda kijana unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Dash 9.
Dash 9.
Yeah.
Hapo ndugu yangu.
Mshtakiwa.
Sawa sawa. Hapo mzee.
Toledo kaka.
Wewe.
Toledo.
Okay, sawa. Mimi nakuamini sana kijana.
Sahihi.
Mimi naamini vijana kwa hii kazi aliwaambia kijana wenu hapo, naamini itaenda sawa. Na yoyote atakayekuwa na familia basi mimi nitaizingatia. Mimi naamini tukafanya kazi kwa usahihi ili mazingira pale kwenda. Na tutaifanya kazi kuipasavyo, basi mimi naamini vijana mtafurahi sana.
Tupige makofi kidogo kwa bosi hapo.
Yupo sawa sana boss.
Bosi yupo sahihi sana.
Yupo sawa. Naamini kazi hii tutaifanya kiuhakika zaidi. Maana muona bosi yupo serious na kazi yake. Au unasemaje?
Eh, yaani kazi mimi hiyo nitaifanya kiuangalifu mkubwa sana.
Kipengele sio siri.
Si unajua?
Kipengele sio ipo serious. Maokoto anasemaje maokoto?
Maokoto yapo.
Kama hapo maokoto fresh tu.
Bosi kisasema maokoto yapo. Wewe unakuwa na wasiwasi wa nini?
Bosi kashasema maokoto, wewe wasiwasi wako nini tena bwana?
Kama maokoto fresh yani. Haina noma.
Kwa hiyo bosi, unaweza ukaendelea.
Basi sawa. Kama mmefika mwafaka, haina noma. Mimi naamini kiongozi wenu huyu hapa tushaelewana kila kitu. Kwa hiyo haina haja kuongea maneno mengi tu, tukafanye kazi. Maisha yaendelee.
Sasa hapo bosi bwana, mimi naomba niulize jambo kidogo kwa sababu umesema kwamba familia utazizingatia na tukifanya kazi kiuweledi tutafurahi.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Sasa tupe dondoo ndogo kwanza hapo, tutalipwa bei gani endapo kazi tutakapoikamilisha?
Kuhusu swala la kiasi cha pesa usiwaze kabisa. Umekutana na Taita. Taita mkubwa sana kwenye swala la pesa. Sina longolongo. Kwa kila mmoja atakula milioni 10 10.
Wow.
Bila shaka kama mtaifanya kazi kipasavyo.
Sisi hatuna mbambamba.
Sisi hatuna mbambamba. Hatuna mbambamba.
Sisi hata kama ukileta kazi ya leo, kazi yoyote sisi tunafanya. Ndio maana tumekaa magofuni huko. Sisi tunaua.
Sisi tunaua.
Tunaua babu.
Fidi.
Oya.
Kijana ametokea wapi huyu? Maana kijana anaonekana mkaidi sana.
Huyu hatari sana huyo, mshtakiwa huyo. Sikia mshtakiwa.
Mimi nilikuwa na langu nikuulize hapo kwanza kidogo.
Sawa dogo.
Hii kazi inahusu nini labda?
Kuhusu hiyo kazi. Maelekezo yote tayari nishampa leo. Kwa hiyo ongozaneni na huyu, kila kitu kipo sawa. Fuateni huyu hapo. Si ndio kiongozi wenu? Fuateni huyu hapo. Kila kitu kipo sawa.
Basi haina shida.
Sasa mimi natumai boss kwanza kama kuna pesa tungepatiwa kwa niaba ya familia au ehe na sisi kesho Mungu akipenda asubuhi mapema sana
Sahihi.
Ndio.
kazi yako tunaianza.
Kuwa na amani kijana. Sema shilingi ngapi unahitaji? Mimi nataka kazi tufanye, mambo yaende.
Funguka tena hapo, funguka, yani kila kitu tunataka funguka. Okay. Msiogope, fungukeni. Bosi ndo huyo.
Amesema kwamba
Ndio.
sasa boss, mimi naona hata ukitupa 300,000 kwanza kwa niaba ya kuachia familia itakuwa vizuri zaidi.
Sahihi.
Sawa kijana. Vijana wakubali sana. Mupo storm kutafuta pesa. Mimi nitatoa 400,000 kila mtu.
Nice, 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 nice.
Umetuheshimisha baba.
Haina shida kijana. Haina shida.
Na mimi leo nakwambia mbele yako nahakikisha kazi yako kwa muda siku 3 kazi imeisha.
Una mke kijana?
Naye mke na mtoto mmoja.
Ah, okay sawa.
Sawa.
Oh, Fidi. Kazi njema.
Mimi nilikwambia kila kitu, yaani wachapa kazi kweli bosi.
Nakuamini sana.
Sawa bosi.
Ah, okay sawa.
Basi poa, tunaweza tuka enda au
Ndio kilichobaki.
Haina shida.
Sawa, tunaweza tukaongozana.
Swala la pesa nitampa huyu kijana.
Kilichobaki. Sawa.
Kwa kila kitu tutampa huyu.
Nitampa huyu.
Basi sawa, wewe ongozana naye huyu bwana, sisi tunakusubiria hapa kijiweni hapa.
oa Fidi tunakuaminia.
Ndio.
Oa Fidi. Oa muona panga mwanangu halina damu, halijawahi kupaka damu. Ila ukizingua damu yako ndo ya kwanza.
Mimi naaminia ndugu yangu, yani siwezi nikaangusha.
Haina
Ndio watu wa kazi sana.
Sawa.
Nashukuru sana, watu wa kazi sana.
Sawa, haina shida.
Naona sana Sawa.
Haina shida.
Haina shida bwana. Basi bwana, haina
Vipi basi mwanangu, fanya kweli,
Poa poa.
shida. Fanya kwendo hivyo, sina kusikilizia mwana.
fanyeni kweli.
Sasa pagumu.
Tunajua tena ndo mambo yetu na kama tukio lazima tukaile sehemu yetu.
Baba Fidi, baba Fidi una baya baba.
Wewe ndio hivyo bwana.
Samanini wanangu kidogo kwa kuchelewa, ila nimekuja hapa kuwakabidhi majukumu, au sio kuwakabidhi majukumu, kukabidhiana majukumu, maana muda ndo huu, na nimekuja hapa kwa niaba ya safari, kwa mwenye kujiandaa, kama mpo fresh ndo mida hii ya kutoka wanangu.
Tukisema kujiandaa kwamba sisi sote tumeshajiandaa na mpaka tumekutana hapa, maana yake natumai kwamba kila mmoja yuko sawa. Kwa hiyo wewe tukabidhi tu majukumu ili tuanze majukumu yetu, kila mmoja ajue jukumu lake nini na afanye nini.
Mimi sina maongezi makubwa sana. Kama alivyoongea mwenzangu hapo, sisi tumekuja toka asubuhi, tulikuwa tunakusubiria wewe tu maana yake tukafanye kazi, mambo mengine afanye pate kuendelea. Ndo kama hivyo.
Sahihi.
Ndio wakati umefika, umeona? Na tunapokwenda huko mapolini wanangu, tunaenda msituni. Lolote linaweza kutokea. Ushaelewa? Kwa hiyo umoja, yani mimi nacholilia mimi tuwe na umoja tu.
Kabisa kabisa.
Umoja. Lakini jua yote hayo tumepewa hela tu, posho, tumeelekezwa nusu, maana yake hatujui hata tunaenda kufanyaje, tunaenda kufanya. Kama tunaenda kuua mtu sasa wanangu, na kwa hiyo sina kuwa noma. Kwa hiyo bwana, bidi tuelekeze kila kitu tunachoenda kufanyaje, tunachokwenda kufanya.
Sahihi kabisa. Maana jambo analoongea bwana kweli. Maana yake tumechukua hela tunajua kazi nenda kufanya kazi yote.
Ndio.
Watu ungeamkata kuua mtu kawaida tu. Unajua?
Mimi cha kusema hapo, kazi tunaenda kuifanyia huko ni ya mali, na hiyo mali ipo kwenye mkoba. Unaona? Kwa nilivyoelekezwa na ramani yote kifupi niliwaonesha toka kule home, na mnaelewa tunapoenda wapi, ila mlikuwa mjui tunachoenda kufuata nini.
Sahihi, sahihi.
Kwa hapo tunachoenda kufuata ni mali, na hiyo mali ipo kwenye mkoba.
Mali zipo aina nyingi sasa. Unaweza kuta viungo vya albino. Sasa mali gani sasa?
Yaani kikubwa mimi sijui, ila bosi aliniambia kuna mali. Kwa hiyo kikubwa ni kumpelekea mzigo anaotaka.
Yaani kwamba hapo kwamba oa ndugu zangu unajua mpaka sasa tushatembea sana.
Ndio.
Kwa hiyo huyu kiongozi wetu kwanza atuambie bado muda gani ili tufike eneo husika.
Da. Kwa kusema kweli hapa ramani nilisave kichwani, yani kusema da. Alafu nahisi kama nipotea potea, ila maeneo ndo kama haya, yani haya haya. Yaani maeneo kama nahisi sijui huku. Da. Sema nini? Hapa cha kufanya.
Oya. Oya mwanangu namuelewa dogo janja huyu.
Nishakwambieni kitambo tangu kule huyu Mavi. Yaani nyinyi mmeng'ang'ania ng'ang'ania huku saizi wanangu huku sasa wanasemaje?
Sasa lamani umepoteza, lamani umepoteza. Tushafika msituni, tumetoka mbali, tunafika wana lamani umepoteza mwanangu, kweli na mambo unayofanya au?
Mimi ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi hapa cha msingi kwanza. Kwa nikajisaidie. Inawezekana akili mpya ikaja. Maana da. Kwanza tumbo inaniuma.
Oh, sikia mwanangu kitu kimoja.
Yaani
Wangu bwana, mimi naona mpaka sasa hivi kazi imeshakuwa ngumu, au sio? Na kiongozi wetu kwa hizi pigo anazoziletea, mimi pesa nilokula nitakuwa nimeshakula, sirudishi shilingi 100. Nakwambia ni kweli, kwa sababu ushakuwa utoto kwenye kazi. Tumekubaliana kwamba tunakwenda, umesema ramani zote unazo. Mpaka sasa hivi unakuja kutuambia oh, ramani umepoteza sijui nini. Sisi hilo hatufahamu. Au mnasemaje wanangu?
Aha, kabisa.
Wewe kama umepoteza ramani, wewe ndio uliopoteza ramani, sisi hatufahamu hilo.
Ah, na la pili la kuongezea. Mimi hela niliyokula ndio tayari nishakula. Wakati tumefanya madu, tumekuja pale tumekubaliana vizuri, nenda msituni lamani zote anazo, tunafika huku anatuambia sijui oh, mimi lamani sina, nishapoteza. Sasa mambo yanakuwa sasa. Tumepanga vizuri, tumeongea na msema lamani umekuja nao mazingira fresh. Ah, na mimi bwana mimi namuunga mkono mwenzangu bwana. Na mimi hela niliyokula tayari nishakula. Kwa kusema nani mimi narudi kijijini kule afu ndo aje kunidai hela yake, ah, mimi kazi hiyo mimi sifanyi.
Mimi bwana kila wakati mimi tangu tupo kule mimi nimewaambia wanangu nyinyi ubishi tu. Umeona kinachokuja kutokea hiki sasa hizi sasa tunachunana chunana humu mwanangu, angalia midonda tumeacha familia zetu. Hizi habari za kinini hizi mwanangu hizi. Mimi kila siku mimi naambia mtoto jaa huyo.
Ah.
Mbona ng'ang'ania ng'ang'ania tu maskani.
Kweli mwanangu mimi maneno yako bwana oya.
Mimi wanangu kila siku mimi naambia wanangu sasa hii ndio nini sasa tunakuja kulalishana huku mwanangu makapani hivi sasa hizi bwana.
Ah. Ah. Sikia mwanangu, si hela tushapata advance laki tatu laki tatu sio ndogo. Unajua.
La sio shida, sio 300,000 mwanangu, shida kurudi nyumbani.
Itapo.
Sasa huku sisi tunarudi vipi lama nini tushapoteza.
Ah.
Ya bwana.
Wanangu, mimi naona kwamba porojo hazijenge. Unajua mpaka sasa tumeshapoteza vitu vingi sana. Mpaka ramani yetu tunayotegemea tumeshaipoteza, au sio?
Kabisa yani. Ah.
Ehe. Kwa hiyo mimi naona kwamba hapa cha kufanya, kiongozi wetu ambaye tunamtegemea tumkabidhi yeye majukumu yote, tujue nini tuna.
sikiliza kwanza. Yaani mimi kiongozi wenu hadi hapa mshanikataa tayari. Kwa sababu gani? Huyu lawama ananitupia mimi. Huyu lawama ananitupia mimi. Wewe lawama ananitupia mimi.
Mwanangu je
Mimi kiongozi gani sasa anapewa lawama?
mwanangu je mimi
Nyinyi mshanikataa tayari. Huyu kanikataa, huyu kanikataa, huyu kanikataa. Kwa hapa cha kufanya mimi, maana nahisi kuna sehemu ya ramani nimeiacha au nimeisahau. Kwa hiyo mimi cha kufanya na kuombeni hapa nirudi nikaichukua ramani chapu, tukija tuendelee na safari. Hilo ndo la msingi.
Wanangu, mnamuelewa huyo?
Wewe unaamini hapo sehemu ukirudi nyuma utaiona hiyo ramani.
Ndio.
Nenda tena mapema tena mwanangu.
Poa, lakini wanangu mlivyonifanyia sio fair wala nini.
oh
Sio fair.
Sio fair nini unakopa mzembe mzembe kwenye kazi babu.
mwanangu, oh.
Changamka, nenda babu wewe.
Changamka basi wewe.
Wewe vipi ya?
Oh
Alafu mimi
Ah watu.
wanangu.
nashangaa boss, kwa nini anakabidhi majukumu mtu mzembe kama huyo?
Oh achana na habari, si tuanze njia yenyewe tumeiona bwana.
Ah wengine watu wadogo mwanangu hawa. Ah.
Lakini na hakika hatutakuwa hatupotei.
Hatupotee wapi mwanangu?
Tuondoke wanangu, njia moja tu ile atatukuta.
Amesema msitu wa Igita, msitu wa Igita si ndio huu babu?
Njia moja atatukuta mbele tu.
Msitu wa Igita, msitu wa Igita ndio huu wenyewe. Tuenzetu.
Let's go.
Bali ndoke. Ah. We mtoto wewe mavi wewe.
Mimi na lenye na nasumbua. Hey, imetiki. Hello boss. Vipi? Yaani kila kitu kinaenda sawa kama tulivyopanga bosi. Hata hivyo mimi nimewaacha pale, nimeongopea ramani nimepoteza, hata hivyo fresh, yani kila kitu kinaenda fresh na wao yani wameingia kwenye mtego bosi. Basi sawa, mimi ndo nipo njiani basi narudi hapo. Poa poa bosi.
Shaingia chuo cha kiume. Shaingia kama tu shaingia chuo cha kiume.
Oh, vipi tena hapo wanangu? Safari bado wanangu, tunyanyuke tuondokeni.
Tunaenda wapi sasa mwanangu?
Wanangu, hebu tupumzikeni kwanza kidogo, kwa sababu huyo mwanetu wenyewe tumemsubiri pale hajakuja, na hadi sasa hivi tunakwenda mdogo mdogo hadi sasa hivi hajakuja. Naona kama ametuchoma fulani.
Tangu tuanze kutembea mwanangu mpaka safari imefika tumefika.
Tulia. Ya. Umeingia katika himaya yangu, hatotoka mtu.